Mapenzi.
Nini kinaendelea?
Nilimwachia kazi akasahau kuifanya.
Fina, kuwa makini. Nilishawaambia mnatakiwa kumsikiliza chochote kile dada Suzi anachowaambia na sio kumkaidi.
Sawa kaka. Fina, nenda chumbani. Nina mazungumzo na kaka yako. Uko poa kipenzi changu?
Niko poa. Sijui wewe my sweetie.
Niko poa.
Naona madogo anakupa changamoto za hapa na pale.
Kawaida tu.
Vipi kuhusiana na wewe na Hawa? Mmefikia wapi?
Sitaki kusikia chochote kuhusiana na Hawa. Tuziache hizo habari. Nataka leo nikuandalie maji, ukaoge, kisha ule, alafu ule tena.
Switch of love, switch ya mapenzi ni mimi na wewe.
Wow.
Hey, tupendane, natamani ningekusamini, hisia za penzi lako zinanitesa mimi.
Pole sana Hawa.
Yaani hata sielewi nianzie wapi kumfanya Suzi anielewe. Najua nilichokifanya sio kizuri, ila natamani nirudishe muda nyuma ili kila kitu kiwe sawa.
Cha msingi ni kumfanya Tashi asitishe mipango yake. Kama ulivyosema, huenda tageti yake siyo Fina bali ni Suzi.
Ndiyo, lakini sikutegemea kama angefanya maamuzi ya kumshirikisha mtoto kwenye hili. Yaani hii ya tena nitafuna sana. Sijui kama Suzi atanisamehe kwenye hili.
Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kama nilivyokuambia, muda utafika, haya yote yatakuwa mapito.
Naogopa Bilivu. Sijui Tashi alikuwa amefikia wapi kwenye hili. Na vipi kama maisha ya yule mtoto yataharibika kwa sababu yangu?
Njoo.
Baby, I be tell me something. Ooh, nimewaza nikuambie kama wewe sijaona ukweli ukufikie.
Vipi bro?
Unajua nimekaa nikawaza, ili jambo sio la kufumbia macho. Inabidi uende kwa Suzi na yule binti kuomba msamaha.
Lakini bro, haya yote si yameshaisha, lakini nimekwambia nitaacha kumfuatilia yule dogo.
Yes, umeniambia, lakini haimaanishi haujafanya makosa. Na ndio maana nakwambia uende kaombe msamaha.
Bro bwana.
Na hii ni amri, sio ombi. Tumefundishwa kuomba msamaha kwa kila jambo. Na wamewakosea wote, Abi, Suzi na yule dogo. Ila kwa sababu Abi hajui kinachoendelea, inabidi uende kuomba msamaha wale wawili waliobaki.
Sawa.
Good.
Karibu. Najua una mashaka kuwa nimemwambia kaka yako kila kitu. Usijali, sijamwambia kinachoendelea.
Asante sana.
Hii ni mara ya mwisho. Nikisikia chochote kinachoendelea kati yako na Tashi, nitamwambia kaka yako kila kitu.
Nimekuelewa na kuahidi sitajihusisha na Tashi tena.
Vizuri. Natumaini utatimiza ahadi yako. Okay, fine. Twende basi ukanisaidie kazi za jikoni.
Sawa. Tena ni bora tumekutana hapa. Nilikuwa na mpango wa kuja kwenu.
Kuna issue gani?
Tashi, nilitaka nije nikusisitize kwa mara nyingine. Achana na Suzi pamoja na yule binti. Kumbuka yule mtoto hahusiki kwenye chochote kile.
Nalijua hilo. Pia nimeshazungumza na bro. Nitafanya hivyo. Vipi? Upo sawa kweli? Maana mara ya mwisho Suzi alisikia kila kitu.
Bado hayuko tayari kunisamehe. Kiukweli najuta kwa haya yote niliyoyafanya. Sawa, nilifanya kwa sababu nampenda Abby, lakini nilisahau kuwa mapenzi huwa yalazimishwi.
Hatuna jinsi. Hapa nipo naenda kwa Suzi. Naenda kujaribu kama atanipa nafasi ya kuzungumza.
Jaribu. Hata mimi nafika nyumbani mara moja, kisha nitaenda kujaribu kuzungumza naye.
Basi poa. Acha mimi nitangulie.
Sawa.
Nakuja. Wewe tena umefuata nini hapa? Umeona kufanya huko mambo yako hayatoshi, unataka kufanya na nyumbani kabisa, si ndio?
Sio hivyo Suzi. Nimekuja hapa ili tuzungumze mimi na wewe. Pia ni issue ya Fina.
Hivi utazungumza nini mimi nikuelewe? Sikiliza nikwambie. Sitaki kukuona kwenye macho yangu. Na pia usikanyage tena hapa. Upaone kama kituo cha polisi.
Suzi. Suzi. Ulivyoniambia umetoka kazini mapema, sikuwa na jinsi, imebidi nitoroke nije kukuona.
Wewe acha kunipa kesi. Wewe sema tu ulikuwa umenimisi.
Sasa ndo nimesema, ila kwa kutumia lugha nyingine.
Aya bwana, uliniambia kuna issue ya shemeji yangu. Nini kinachoendelea?
Bwana mdogo anazingua sana. Hivi unaweza kuamini anamtongoza mwanafunzi kisa kulipa kisasi kwa ex wake?
What? Anataka kuozea jela? Anacheza na maisha ya mwanafunzi eh?
Yaani hata sielewi. Yaani alikuwa mtu safi sana, very smart. Na sijui hapa katikati amekumbwa na nini.
Mwambie awe makini. Tena awe makini sana. Sijawahi kumtia pingu mimi kesi kama hiyo ikija mezani kwangu. Haijalishi yeye ni ndugu yako.
Usijali. Akifanya upuuzi, mimi mwenyewe nitakaleta ushahidi mahakamani.
Naona kesi. Twende mahakamani kwa ajili ya mashtaka.
Mambo zenu. Vipi? Uko poa?
Tuko sawa.
Dogo. Dakika moja tunazungumza na mwenzio. Kingu! Kingu! Ah, shit.
Hivi wewe na mwenzio mna mpango gani? Maana naona mnajipitisha mmoja baada ya mwingine.
Suzi, naomba unipe nafasi, nitakueleza kila kitu tafadhali.
Huo unafiki wako peleka huko. Hawa, wewe ni mbaya wa roho. Sikutegemea kama unaweza kunifanyia yote ulionifanyia.
Dada Hawa, karibu.
Asante.
Huyo mnayemuita dada Hawa mara zote ndio huyo aliyeshirikiana na Tashi kumtongoza Fina.
Nini?